Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Ndipo tunatengana tunapokataa mambo yao ya familia, mila na desturi, ulevi, sijui kunywa pombe, kucheza ngoma. Maanake hapo tunakuwa tumetengwa na familia. Kwa hiyo hapo unakuwa umetengwa. Kwenye familia kuna waabudu shetani, watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kwa wapiga ramli, watu wanaenda kwa wasoma nyota. Kwa hiyo Yesu ni mfalme wa amani kwa wale wanaotaka amani, sawa? Na Yesu ni mfalme wa vita kwa wale wanaotaka vita, sawa, watumishi wa Mungu? Kwa hiyo ndio Mungu tunayemtumikia. Halikuja ili kututenga na familia, halikuja ili kututenga na mila, halikuja kututenga na kila kilicho ambacho hakimpendezi yeye. Wewe bado umekuja Na mwezi ujao 40 ya babu naenda. Shindwa kwa jina la Yesu. Matokeo yake unakuja kusema, pale hamna hata upako, hata mkiomba hamna upako. Wewe ndio shida. Kwa sababu ni mtu wa njia mbili. Na Mungu hampendi mtu mwenye njia mbili. Mungu anataka kanisa libadilike. Mungu anataka mimi nibadilike. Mungu anataka watu wanaokwenda mbinguni wabadilike, maisha yao yafanane na Yesu wetu aliye hai. Maisha yetu yawe barua kwa wengine. Maisha yetu yawahubirie wengine. Maisha yetu yajue ni majibu kwa wengine. Wanapouliza wajue kabisa, waseme hata kama hujaokoka, waseme mama fulani yule ameokoka. Kwa kweli yule ni mtaua, kwa kweli yule ni mcha Mungu. Ndio mambo ambayo Yesu anayataka. Sawa, watumishi wa Mungu, tusimfanye Yesu wa bei rahisi. Naenda kuzini ndatubu. Mbingu sio ya baba yako. Sawa? Sawa, watumishi wa Mungu. Mbingu sio ya baba yangu wala sio ya baba yako mzazi. Mbingu ni ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Ndio ana mbingu yake. Mbingu haitengenezwi VETA, mbingu haitengenezwi vyuo vya ufundi. Mbingu alitengeneza yeye pasipokuweka nguzo, imesimama hata leo. Huyo ndo Mungu tunayemtumikia. Huyo ndo Mungu ambaye aliwapiga watu wa maadui akawatoa mbali kabisa, akawatenga. Huyo ndo Mungu tuliye naye. Mungu tuliye naye, Mungu ambaye haishiwi damu, Mungu ambaye siku zote mbingu ni ya kwake na nchi ni ya kwake na dunia nzima ni ya kwake. Ndo Mungu tunayemtumikia, ndo Mungu aliye baba kwetu. Kama tukimkaribisha, hakikisha umemkaribisha milele, asitoke ndani mwako, asizimike ndani mwako. Anasema msimzimishe huyu roho, msimzimishe huyu roho. Tunamzimishaje roho? Tunapoanguka kwenye dhambi, maana yake Roho Mtakatifu anazimika ndani mwetu, Roho Mtakatifu anaondoka ndani mwetu. Lazima tujifunze kumweka Yesu permanent, akae moja kwa moja na asitoke. Dhambi ni adui. In English, sin is a rebellion. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Unaona la tu. Na nyingine uinjilisti hauhitaji kupepesa pepesa. Mimi ni mwinjilisti na ni mchungaji. Kwa hiyo nakwambia mapema ili ujue kwamba ukifa leo makao ya jehanamu yatakuwa ya kwako. Utasubiri, utateketea hapo ambako ziwa lile la moto Biblia inasema amewekewa shetani na malaika zake. Cha msingi ni kubadilika, maisha yako yasipindepinde. Uwe ni mtu wa kunyoka, uwe ni mtu ambaye umebadilika. Kama wakwambie wengine, mimi nakwambia leo ya kwamba badilika. Dhambi zinaua, dhambi makao yake jehanamu, dhambi mwentenda dhambi ni mshenga wa shetani. Unajua hata kwenye harusi kuna watu wanamsaidia, wanapepeaga bibi harusi, wanacheza cheza. Sasa watenda dhambi na wenyewe wanamchezea shetani, maana na wenyewe wako kundi moja na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamsindikiza mbinguni. Utasimama wewe, hasimami baba yako mzazi, mama yako, wala mjomba wako, wala mama mzazi, wala wakambo. Mbinguni utasimama wewe. Usiwaangalie wengine kwamba sisi kwetu hatujaokoka, mimi nikiokoka watanionaje, watanionaje? Kumbe lengo lako umfananishe, uwapendeze wanadamu. Anayependezwa ni Mungu. Tuliokoka tangu form 1 na tukampa Yesu tangu form 1, tunaendelea hadi leo na tumefika vyuo vikuu na tunamaliza tena masters, lakini tumesimama na Yesu tangu form 1. Kwa hiyo sisimami hapa kwa kubahatisha. Wengine wanasema labda ukajiita. Juzi Niliongea, niliandika kwenye mtandao wa kijamii nikasema si kila mchungaji ameitwa na Mungu, wengine wameitwa na njaa. Wengine wameitwa na njaa. Njaa imewaita kwenye wito kwa sababu hawana vitu vya kula, wakaamua kufungua makanisa ili wapate chochote cha kula. Mimi nimefungua kanisa kama wito wa Mungu aliyosema miaka 17 iliyopita. Alinieleza mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji, na akaniambia hata kuna baadhi ya vita napitia, watu wanashindwa kuniambia, naambia mimi miaka 17 iliyopita Mungu aliniambia nina vita na kanisa hilo, nina vita na mchungaji huyo. Kwa hiyo msione haya, mimi niko vitani. Mungu wangu ni Mungu wa vita na mimi pia ni mtu wa vita. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili kanisa sio kama njaa, tuna njaa, tumefungua kama wito na kusudi la Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna wachungaji njaa na wachungaji wito. Utajua kwa utofautisha. Ukienda maombi 200,000. Mafuta ya upako anakuuzia, kanunue body care jipake wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima libadilike. Macho ya rohoni ni muhimu sana. Dada zetu, mama zetu wanaangamizwa. Uongo uongo mwingi. Toa sadaka ya ukombozi. Unacheza kombolewa mpaka utoe sadaka ya ukombozi. Kanisa libadilike. Watu waelezwe injili ya kweli. Injili sio goshiwa. Baba Mzee Kimbuya umezungumza hapa, na watu waelewe kwamba neema ya Kristo hatuna utani na kitu kinachoitwa dhambi. Siku moja mama mmoja akamleta mtu hapa mgeni. Nikamwambia yule mama kamvalishe ile kanga. Leo ni stay. Siku nyingine ndampiga vibao. Kimini kama cha mdogo wake wa darasa la kwanza yeye. Na mimi siku zote huwa naambia watu, ukiona mtu ana nguo za nyumbani na nguo za kanisani, huyo ni muoga. Zile za nyumbani kwa nini zipo za nyumbani? Kuwa na nguo zote za kanisani. Tunamchukulia Yesu rahisi rahisi. Unajua kuna vitu havitakiwi kuonwa. Dada kaje mwenyewe kakaa kwenye vida anakavuka. Wewe ni mwanga na ni mchawi kasoro tu tulicho. Yaani wewe kitu ambacho kinakulinda, wewe mwanga unalinda, wewe unawanga mchana kweupe, kila mtu anakuona. Na vitendea kazi vyako ni simu, smartphone, Nokia, wewe ni mwanga. Ukiona unavaa kimini unakuja kanisani, wewe ni mwanga mchawi. Isipokuwa wewe unawanga mchana. Umejitofautisha na wengine. Usiku unalala, mchana unaingia kazini. Lazima tubadilike. Kanisa lazima libadilike. Wasafiri wa mbinguni lazima tubadilike. Tuko kwa ajili ya kumpendeza Mungu aliye hai, hatuko kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu. Lazima tuwabadilike, maana tunayemtumikia alitubadilisha tukatoka kwenye dhambi, tukatoka kwenye kila dhambi. Lazima tubadilike, wateule wa Bwana. Tunasafiri sisi, tunaenda mbinguni, tunaenda Kanani yetu, tunaenda nchi ya ahadi. Kubadilika hataki. Na wengine wamechukua mzee Kibuya baba, wamechukua tu. Wengine nani alcohol, kinywaji kimeitwa nani alcohol na kunywa. Nani kasema kuna kinywaji kinaitwa nani alcohol na kiko salama? Ushawahi kuona kinywaji kinaitwa nani alcohol na kiko salama? Kunywa uone, utasinzia. Shetani katuletea na aina nyingine ya vinywaji ili atufiche, kaweka vitu vyake. Kinywaji kinaitwa nani alcohol, ni uchafu, ni ulevi huko ukinywa unalewa, unasinzia na utabakwa. Tusimfikirie Yesu ni rahisi rahisi hivi. Wengine wanatumikia miungu yao, wanaona rahisi rahisi. Tusikopi kwao huko. Nitakuletea, sema tu hapa nilikuwa sina, lakini nitaka nikusanye vinywaji vyote vinaitwa nani alcohol. Nije nikuonyeshe. Kuanzia Red Bull ina kipembe, yule pembe, ng'ombe wa pembe yule amekaa. Nikwambie maana yake nini. Kuanzia kinywaji kinaitwa Dragon, kina joka kubwa, kinywaji kuwa spare tairi kwenye ndoa ya mwanamke mwenzio. Usikubali mwanaume kuwa spare tairi kwenye ndoa ya mwanaume mwenzio. Bwana Yesu apewe sifa. Tumerahisisha baadhi ya mambo duniani.
Ni kama fair, ni kama sawa, lakini nataka nikwambie utaangamizwa wewe. Haya ni siku sijui itakuwaje, maana Biblia inasema Mungu siku zile atahukumu watu waende kwenye moto wa milele na waende kule kwenye nani paradiso, Yerusalemu mpya milele. Maisha ya baadaye ni hatari kuliko hayo unayoona. Haya, si unasema tumemaliza kazi, nimemaliza kazi. Yaani mtu kafumaniwa gesi, kafa, tunasema kamaliza kazi. Na siku moja sasa nije kwenye msiba wako, umekufa kwa kufumaniwa. Kama ndugu hawatasema kweli, mimi nasema jamani, huyu naye tunamzika ndugu hajasema kafa kwa kufumaniwa. Tuwaeleze halaiki ya watu wajue kamalizaje mwendo. Tukificha tutakuwa watu watakuwa na ngamia wengine. Tuwaeleze kwamba huyu kafa kwa kufumaniwa na alikokwenda hukuwa si sahihi hata kidogo. Wewe unaona raha tu, mume wa mtu ananionga jamani, mimi siye kushika milioni, siye kushika milioni. Huwa naambia hata wadada kwenye uchumba msipokee zawadi, kwa sababu zawadi itakuwa na asante katikati ya safari hata kama mjaoana. Ndio maana huwa nawaambia watu, uchumba peke yake una milango hii. Uchumba una mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Ila ndoa ndo haina mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia. Mimi jamani, yule mwanaume hajui kukea, hajui kukea. Nenda kanunue baby care. Mbinguni Yesu tuliye naye ana uthamani kuliko miungu yote ya dunia hii. Yesu tuliye naye ni zaidi ya rais wa dunia, ni zaidi ya Rais Trump, ni zaidi ya rais wa nchi. Yesu tuliye naye ukimkorofisha huyu, yani sijui utakimbilia kwa nani? Hatutaki kukorofisha kwa mwanaume anaitwa Yesu. Jilinde dada, jilinde kaka, tunasafiri kwenda mbinguni. Wanaume wasikubabaishe, wanaume wasikutaketake. Unapigiwa miruzi miruzi ovyo, nawe unakwenda kwa mwanaume yeye, kwa mwanamke yeye. Badilika, chunga mwili wako, ni wa thamani. Injili za kweli hizi. Alafu mtumishi mkali, lazima tukwambie Bwana ameniambia karipia, onya, kemea. Ninakukemea kwa jina la Bwana Mungu wangu aliye hai, kama yeye alivyonituma na mimi nakukemea sawa sawa na agizo lake kwamba nisimuonee aibu. Huyo ndo Mungu tunayemtumikia, na mimi nakukemea ushiriki.
Sema naye. Karibu sema naye. Ni mwanamke Mungu anazungumza naye hapa. Ni mwanamke Mungu anazungumza naye. Kuna wingu tayari imeanza kushuka. Bwana anazungumza naye. Yes, karibu. Karibu Bwana Yesu. Karibu Bwana Yesu. Karibu Bwana Yesu. Karibu Bwana Yesu. Zungumza na dada yule. Tayari nguvu ya Roho Mtakatifu imeanza kushuka. Imeanza kushuka. Kuna ujumbe Mungu anasema na huyo mtu. Kuna ujumbe Mungu anasema na huyo mtu. Wakati Mungu anashughulika na hili, pia Mungu anashughulika na mtu mmoja alikuwa anaomba zamani. Ile hali ya kuomba ikakata, aombi tena. Ile hali ikaondoka, aombi tena. Ninamwona Roho Mtakatifu akimkamata huyo mtu sahihi. Ninaona majira ya Roho Mtakatifu, ninaona majira yake. Huyo mtu anakamatwa pale alipo na wingu la Roho Mtakatifu, aombi tena. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninaona Bwana akizungumza naye huyo mtu. Ninaona Bwana akimuisha upya huyo mtu. Alikuwa anaomba kazi, naombeni kaeni vizuri. Kuna wingu linashuka ambalo sio la kawaida hapa. Kuna wingu linashuka. Kuna mtu anakamatwa. Ile roho ya uombaji bado. Bwana Yesu, ninadili na huyo mtu. Alikuwa anaomba lakini haombi. Ninaongeza nguvu ya Roho Mtakatifu ya wingu mahali hapa, ikashuke, akakamatwe. Ndio, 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 yes, ndio, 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 Roho Mtakatifu yupo. Ninaona yupo tayari, yupo tayari, yupo tayari, ndio, yuko, yuko, yes, ndio, yes, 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 anakamatwa mpaka kule nyuma. Kuna mtu bado kule nyuma, maeneo ya kule nyuma, ninaona bado kuna wingu la Roho Mtakatifu linamkamata kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule. Kuna mtu Roho Mtakatifu anaja naye kule nyuma. Yes, ndio, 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 ndio.
Kamate Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaanza kukamatwa, walikuwa wanaomba wakaacha kuomba. Ninaona Roho wa Bwana anaja nao, anaja nao kule nyuma bado. Roho Mtakatifu kamata hadi kule nyuma, kamata hadi kule nyuma, wingu lako lishuke hadi kule nyuma. Na katikati hapa pia kuna wingu la Roho Mtakatifu. Kuna mtu anakamatwa sahihi, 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 kuna watu wanakamatwa hapa, kuna watu wanakamatwa hapa, kuna watu wanakamatwa hapa. Ninaona Bwana anawakamata, Bwana anawakamata, Bwana anawakamata, Bwana anawakamata kwa wingu la utukufu. Ndio, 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 mpaka nyuma kule lile wingu litikatike. Watu wanarejeshwa sahihi, kuna watu wanarejeshwa sahihi. Roho ya urejesho inatembea hapa, roho ya urejesho inatembea hapa, roho ya urejesho inatembea hapa. Roho Mtakatifu anza kufurika, furika, furika, furika ndani yao, furika ndani yao, furika, furika. Kuna watu wanaanza Roho Mtakatifu anafurika, Roho Mtakatifu anafurika, Roho Mtakatifu anafurika, Roho Mtakatifu anafurika, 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 anafurika. Na majira restoration time, restoration time, restoration time. Roho wa Bwana anafurika. Ndio, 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 ndio. Yes. Anafurika, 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 anafurika. Bado kuna watu hapa bado hawajaanza kufurika kwa wengine. Anafurika, nasema anafurika, anafurika, anafurika. Ndio, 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 anafurika, ndio, anafurika. Namuona dada mmoja alikuwa anaona, alikuwa ni mwonaji, ana spiritual eyes, ana macho ya kiroho, lakini haoni tena. Alikuwa na mambo mengi, ile huduma ya kuona ikaondoka, yale macho ya kuona akaondoka. Yuko hapa, alikuwa anaona, alikuwa anaona, alikuwa anaona, ikaondoka, alikuwa anaona. Ndio Bwana Yesu ananiambia huyu dada alikuwa anaona, alikuwa anaona, ikaondoka, ikaondoka. Alikuwa na mambo mengi, ikaondoka ile hali. Alikuwa anaona, Mungu alimpa taa ya macho ya Roho Mtakatifu, taa ya kuona, ikaondoka. Ndio, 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 ndio. Jesus. Yuko mtu mwingine hapa, yuko mtu mwingine hapa, yuko mtu mwingine hapa, yuko mtu mwingine hapa ana roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa inafanya kazi ndani yake. Yuko hapa ana roho ya kukataliwa inafanya kazi ndani yake. Ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kukataliwa, ondoka, ikuache, ikuache wewe mama, ikuache ile roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa hiyo, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, ikuachie, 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 ikuachie roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa ikuache. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Bado Mungu yuko hapa, bado Mungu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa, roho ya uchungu inamtesa, roho ya uchungu inamtesa, roho ya uchungu inamtesa, roho ya uchungu inakutesa, ikuache, ikuache wewe roho ya uchungu. Huyu mama roho ya uchungu inamtesa, huyu mama roho ya uchungu inamtesa, huyu roho ya uchungu inamtesa, inamtesa roho ya uchungu, inamtesa roho ya uchungu, inamtesa roho ya uchungu, inamtesa roho ya uchungu. Na iamuru kwa jina la Yesu, roho ya uchungu, roho ya uchungu ikuachie, roho ya uchungu. Wale wote wanaosumbuliwa na roho za uchungu, roho za uchungu zikuache, zikuache roho ya uchungu hiyo, hiyo roho ya uchungu hiyo ikuache katika jina la Yesu. Hiyo roho ama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ama wewe uchungu, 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 ama kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, mwache katika jina la Yesu, mwache katika jina la Yesu. Ondoka haraka, chivue uende, chivue uende. Jesus, Jesus, Jesus. Namalizia ombi.
Wewe tu.
Nimalizie ombi. Alafu niwe nimemaliza. Jesus. Kuna mtu yuko hapa naona amefungwa kwenye kipato. Amefungwa kwenye kipato. Kazi za mikono yake amefungwa. Ni mama yuko hapa amefungwa kwenye kipato, amefungwa kwenye kipato, amefungwa kwenye kipato. Ni mama yuko hapa, ni mama yuko hapa, yuko hapa. Na Mungu aliniambia upande huu wangu wa kushoto niliosimama, upande huu wa kushoto pia nishughulikie, nami nashughulikia kipato. Umefungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono. Aliyekufunga naye anafungwa. Naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono. Yes, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua.
Naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, hiyo mikono waliologa, waliotupa ilizi, waliofanya uchawi, naifungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, naifungua hiyo mikono, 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 naifungua hiyo mikono kwa jina la Yesu, naifungua, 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 naifungua walioifunga, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafungua katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi za mikono yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ifunguliwe leo, ifunguliwe leo, ifunguliwe leo, inafunguliwa katika jina la Yesu. Kila uchawi na ilisi, sinalipia uchawi na ukata uilisi kwa jina la Yesu.
Jesus, nyosha tu mikono. Sema Bwana Yesu, ninakataa roho ya uadui mahali popote kwenye mikono yangu katika jina la Yesu. Kila mikono bandia walionivalisha wachawi, kila pete za kichawi za kimaagano kwenye mikono ninavua kwa jina la Yesu. Ninavua kila aina ya ubandia walionivalisha, walionivalisha, walionivalisha. Leo ninavua, leo ninavua mikono bandia walionivalisha, mikono bandia na maagano yao ninavua, vua, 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 vua kwa jina la Yesu. Vua leo, leo tunavua mikono bandia kwenye ulimwengu wa roho, walioachilia, waliotupandia, tunavua kwa damu ya Yesu, tunavua kwa jina la Yesu, tunavua katika jina la Yesu Kristo.